Okay, karibu sana msikilizaji wa Victory Radio wherever you are. You warmly welcome. Ni asubuhi tena nyingine nzuri ambayo Bwana ametupa, tunaifurahia na kuishangilia kwa sababu peke yake ndiye ambaye amefanya asubuhi ya leo. Yeah. I take this opportunity kukaribisha popote pale ulipo ambapo unanisikiliza asubuhi ya leo. Kipindi hewani ni Morning Point ya Victory Radio. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya kutupa siku hii ya leo. And I hope you're doing good. Uko poa, uko vizuri. Yesu anakutetea na kupigania, alafu vitu vinakuwa vinakaa vizuri zaidi. Baada ya kumsikiliza anaitwa si mwingine, anaitwa Tasha Cobbs akizungumzia habari ya praise, ya kwamba kwenda kumsifu Mungu wake. Ndivyo ambavyo tumeanza asubuhi hii ya leo. Nikukaribisha sana popote pale ambapo unaponisikiliza. You warmly welcome. Karibu sana kwa sababu this is the new day. Hii ni siku nyingine mpya ambayo kiuhalisia Mungu ametupa. Lazima tuifurahie, tuishangilie kwa sababu Mungu peke yake ndiye ambaye ameifanya siku hii ya leo. Nikukaribisha sana. Inawezekana unasikiliza ukitokea ukiwa uko nyumbani kwako. Wengine mnasikiliza ndo kwanza mpo vitandani. Unasikiliza uko njiani unaelekea kazini. Au inawezekana unasikiliza uko mahali tofauti tofauti. Karibu sana. Ni wakati wetu huu wa masaa yetu mawili kabisa ya Morning Point ya Victory Radio. Ndivyo ambavyo tumeanza asubuhi ya leo na ndivyo ambavyo tunatamani kutembea nayo kwa masaa haya mawili mpaka inapokuwa inapotimu pale saa 4 kamili ya asubuhi. Karibu sana. Oh, kuna mtu mmoja ananiambia, "Bwana, mimi niko mapema sana, nilijiunga naye mapema sana." Okay, warmly welcome. Karibu sana popote pale ambapo unanisikiliza, na kama ilivyokuwa ada, kama ilivyokuwa kawaida, tunakutana hapa kila siku za wiki, na leo ikiwa ni weekend, najua kuna namna ambavyo imekaa, tunaimaliza wiki fulani hivi taratibu, yeah, inakuwa inakaa vizuri zaidi. Majina yangu naitwa Mfinanga Gadielson Charles. Hayo ndio majina ya kwangu ambayo yako kwenye cheti changu cha ubatizo pamoja na cheti cha kuzaliwa pamoja na NIDA ya kwangu inasoma Mfinanga Gadielson Charles. So you warmly welcome, karibu sana. Thank you so much kwa wote ambao mnanitumia message. My brother Eric all the way from USA anaambia, "Bro, we are together." Okay, God bless you Eric. Mungu akubariki sana. Najua uko kwenu sasa hivi ni usiku mmoja hivi wa maisha. God bless you so much for being with me. Niwakaribisha sana kama ilivyokuwa ada, kama ilivyokuwa kawaida, siku zote tunakuwa na segment za kwetu nne hapa. Tunaanza na neno la matumaini. Tukitoka neno la matumaini, tunakuja segment ya pili ambapo tunasema tuna kali tano za asubuhi. Unapata wakati mzuri wa kusikiliza zile nyimbo kali tano za asubuhi ambazo mara nyingi zinakuwa ni chaguo la kwako. Tukitoka hapo, tunatazamia duniani kote. Duniani kote tunakutana na Mr. Shamba the Shamba. Yeye anakuwa anatutabanaisha, yeye anakuwa anatupa habari ambazo zimejili ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Alafu namba nne pale tunakuwa tunamaliza na nifanye nini. Na good thing kwenye nifanye nini leo tuko na mwanadada anaitwa Shetta Africa. Huyu ni base kwenye mitindo na fashion. Ni mwanamitindo, anadili na masuala ya urembo. Tukopo naye hapa kwenye nifanye nini, ilikuwaje kwaje, akajitafuta akajipata kwamba yeye ni Shetta Africa. Yeye ndo anahakikisha kwamba sura za watu zinakaa vizuri. Leo kutana na mtu mmoja akawa ananiambia mke wangu anapakapaka hadi maudongo. Oh, sasa kipindi hiko nilikuwa sina ufahamu mwingi sana. Nikaja kugundua kumbe maudongo alikuwa anazungumzia makeup. Kwa hiyo mwanadada Shetta Africa yeye amejikita zaidi kwenye kuhakikisha sura za watu zinakuwa zinakaa vizuri. So tuko naye humu ndani ya studio leo kwenye nifanye nini. Wale ambao wanajiuliza nini nifanye, natokaje tokaje kimaisha, hela anapataje, mkwanja anapataje, tutakuwa na mwanadada Shetta Africa tueleze safari ya kwake mpaka leo hii amekuwa moja ya watu ambao tunaita makeup artist ambao wanafanya vizuri sana kwenye gospel ya kwetu, lakini nimeona anawafanyia watu wengine ambao ni out of the gospel. Kwa hiyo tutakuwa leo na mwanadada Shetta Africa atakuwepo hapa akitupa ABC, nini ni nini na nini ni nini na nini ni nini. So don't go away, tutakuwepo naye hapa, tutayajua yale ambayo yanahusiana na kile anachokifanya, lakini tutajua yale ambayo yanahusiana na yeye yeye. Najua vijana mmeshaanza kunitumia maswali ya kwenu. Mimi nitakuwa niko mahali hapa ku make sure kwamba napata majibu ya maswali ya kwenu. So mimi nisiwe na muda mrefu sana hapa, naomba straight kabisa nikupeleke maeneo haya hapa.